Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar, na tunaripoti kutokea kwenye kijiji cha Kizimkazi ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi leo amefika hapa Kizimkazi kwa ajili ya kuja kukagua mradi wa hoteli ya Losis, ambapo Rais wa Zanzibar kwenye ukaguzi wake amepata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa Kizimkazi. Pia kwenye mazungumzo yake ametoa maagizo kwa serikali ya Zanzibar, kwa wakuu wa mikoa pamoja na watendaji wa serikali.
Mimi nimefarijika sana kuwa hapa leo kwa madhumuni ya kuja kufanya kazi hii ya kuweka jiwe la msingi, ikiwa tuko katika wiki moja ya maadhimisho ya toka nilipoingia katika madaraka ya urais hapa Zanzibar. Ndugu zangu, sekta ya utalii itaendelea kuwa sekta mama ya uchumi Zanzibar. Na kwa bahati mbaya sana, kwa sababu ya utegemezi wetu katika utalii, lilipoingia hili gonjwa la COVID limeathiri kwa kiwango kikubwa sana uchumi wetu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila dalili inaonekana sasa kwamba ugonjwa huu unapungua kwa kasi na utalii unarudi kwa kasi vile vile. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee kuliombea taifa letu ili tuweze kurudi katika hali ile kabla ya ugonjwa huu kuanza. Lakini leo niko hapa na nataka niseme maneno machache. Kwanza, kwa wawekezaji wetu, niwashukuru sana kwa kuamua kuja kuweka mitaji yao mikubwa katika nchi yetu. Hii inaonyesha kwa kiasi gani wana imani na amani tuliyokuwa nayo na umoja tuliokuwa nayo, na kwa maana hiyo wameona ni vyema waje wawekeze, kwa sababu hawana wasiwasi na mitaji yao. Na sisi ndugu wananchi, tuendelee kuitunza amani tuliyokuwa nayo. Lakini tunapaswa kujiuliza, utalii huu ambao tuna kila siku tunashajiisha uendelee, watu waje kuwekeza hapa Zanzibar, unatusaidiaje sisi wananchi wa Zanzibar? Unapaswa utusaidie katika mambo matatu, na leo nayasema hapa ikiwa kama ni maelekezo. Maelekezo kwa uongozi wa mkoa, maelekezo kwa uongozi wa wilaya, maelekezo kwa Wizara ya Utalii, maelekezo kwa serikali kwa ujumla. Tukikosa mambo hayo matatu, huu utalii utakuwa sisi ni watazamaji, na mimi nataka sisi tuwe sehemu ya utalii, sio watazamaji. Eneo la kwanza, lazima utalii huu utupe ajira kwa vijana wetu. Ndugu zetu hawa wanaowekeza hapa dola milioni 15 wameniambia kwamba kwa sasa kipindi cha ujenzi wana wafanyakazi wapatao 150. Kati ya hao zaidi ya 100 kidogo ni wananchi wa hapa, vijana wetu wa hapa. Sasa tukisema tunanufaika na utalii, iwe namna hii, isiwe makundi ya watu yanatoka kwengine yanakuja kufanya kazi hapa, itakuwa utalii huu hauna maana kwetu. Kwa hivyo nataka serikali za mikoa na wilaya muhakikishe mnakaa na wafanyabiashara hawa na wawekezaji hawa, muhakikishe kila wanachofanya basi wananchi wa eneo hili ndio wananufaika zaidi. Wameniambia hoteli hii ikikamilika, na wao wamepiga hesabu ya kwamba mwezi wa tatu mwakani, mwezi wa tatu watakuwa wamemaliza na kufungua. Wakati huo ajira zitakuwa 300. Leo ni 150 wakati wa ujenzi, wakati wa kuendesha hoteli ajira zitakuwa na 300. Ninapenda nione katika 300 hao sehemu kubwa ni wananchi wa eneo hili la Kizimkazi. Haitakuwa busara hata kidogo wafanyakazi wa hapa watoke kwengine, na hususan nje ya Zanzibar. Lakini ni vyema zaidi tuhakikishe wanaonufaika ni wa eneo hili, kwa maana ya kijiji hichi na eneo la Kizimkazi kwa ujumla. Ajira hiyo. Eneo la pili, Hoteli hizi zinunue bidhaa zote wanazozitumia hapa kutoka kwa watu wetu. Kizimkazi hapa tunao wakulima, tunao wafugaji na walio wengi hapa ni wavuvi. Hakuna sababu kwa nini samaki wanaovuliwa wasiuzwe moja kwa moja kwenye hoteli hizi. Hakuna sababu kwa nini matunda na bidhaa ndogo ndogo hizi tunazolima zisipate soko katika hoteli hizi. Napenda kurudia na nawaambia wawekezaji pamoja na wasimamizi wa serikali, tuhakikishe kwamba hoteli hizi haziagizi vitu kutoka nje ya nchi, labda vile ambavyo havizalishwi hapa ndani, lakini kwa bidhaa zote zinazozalishwa ndani, ziwe za kilimo au ufugaji au uvuvi, zinunuliwe hapa hapa ili wakulima wetu, wavuvi wetu wapate soko. Ndugu zangu, tukisema tunashiriki katika utalii, maana yake hoteli zitunufaisha kwa ajira, kwa kutupa soko. Lakini kuna jambo lingine la tatu, na hili ni muhimu niliseme na lisimamiwe vizuri, nalo haitokuwa busara hata kidogo kwamba kuna uwekezaji wa milioni 15 hapa halafu wananchi wa jirani hapa hawana huduma za jamii ndogo ndogo. Moja ya sharti la uwekezaji iwe wawekezaji hawa wanatusaidia kupata huduma za jamii, iwe elimu, afya, maji, barabara na kadhalika. Jana nimetoka Nungwi na Matemwe, hii si milioni 15, kule kuna hoteli inawekwa ya milioni 250. Watu wako tayari kuwekeza, wanawekeza kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo, lakini wasiwekeze halafu ikawa wao wanapata, sisi tunakosa. Lazima iwe wao wapate na sisi tupate.
Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said Hamis, mwenzangu ni Mudi TZA.